Gentlemen, hit them up with this one.
Hii ama Kanye West kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamka tena, na hii ni kumwandama moja kwa moja mpenzi wa Kim Kardashian Pete Davidson, mchekeshaji kupitia Saturday Night Live yani SNL, na inaonyesha wazi ya kwamba kwa sasa huyu jamaa anamchukia sana, na hii ni kutokana tu na kile kitendo ambacho last week over the weekend, siku ya Jumapili, alikuwa akimock Kanye West kwa text ambazo alimcheki na kumwambia kwamba nipo na mke wako kitandani, sijui akawa anajivunia kwamba ametembea na mke wa Kanye West na kwamba kumpongeza kuzaliwa watoto wanne na Kim Kardashian. Hivi ni vitu ambavyo jamaa ameweza kumind sana, ni kama vimeanza kumwathiri and that's why ameendeleza mashambulizi ambayo alikuwa akiyafanya tangu mwanzo na mpaka sasa yupo huku. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti, hii ni moja ya taarifa ambayo way back ya mwaka 2019 jamaa iliripotiwa kwamba alijiongezea mashabiki ama tension ya audience kupitia kipindi cha Saturday Night Live juu yake kilikuwa ni kikubwa sana, na hii ni kutokana na kutania kwamba aliwahi kufanya mapenzi na mtoto. Sasa mara baada ya kuweka taarifa hii, kimeonyesha hapo pia na picha Pete Davidson mwenyewe na hiyo heading ambayo inasema hivyo Kanye West. Kwenye caption akasema kwamba hii ni sababu nyingine ambayo inanifanya scared kumtaka akae mbali na watoto wangu. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa akifahamu kwamba hata kwa sasa hajatokea kwenye show ya Saturday Night Live kwa sababu ninaweza kukusaidia kutokana na kwamba nimekuathiri baada ya kukusababisha kujiondoa kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii akimaanisha Instagram. Kisha hapo akamtaja Skate, wewe haukuumbwa kwa ajili ya hili, na kumsisitizia kwamba inabidi aiombe radhi familia yao, yani yeye kuwa part ama sehemu ya familia ambayo yeye ametokea, akimaanisha kwamba Pete Davidson pamoja na familia yake. Kanye akuishia hapo, akaja kushare moja kati ya screenshot. Hii ni comment nadhani ya Shabik akisema kwamba kitendo ambacho anakifanya Skate and Pete Davidson kutumia ile status ya Kim Kardashian ambaye alikuwa ni mke wa Kanye West kumock Kanye West ni kama Kim Kardashian hajui kama anadhihakiwa juu ya hili na hatajashtukia kabisa. Sasa kwenye hii post Kanye West akasindikiza na caption isemayo anaamini Skate huenda akamuhusisha Kim Kardashian mama watoto wake kwenye matumizi ya madawa kulevya kutokana kwamba huyu jamaa kwa sasa yupo rehab na huwa anaenda kila baada ya miezi miwili. So hivi ndivyo vitu ambavyo kwa sasa ameweza kuja navyo Kanye West kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Na sio hivyo tu, kuna baadhi ya posti hapa zimeendelea kuwekwa kama hii moja ambayo amemuonesha mwandaaji wa kipindi cha Skate, huyu jamaa Pete Davidson. Skate ni jina ambalo Kanye West amembatiza, na jamaa ambaye amekuwa akihusika katika utayarishaji wa kipindi cha Skate anaitwa Dave Cyrus. Hapa ni kama alikuwa anaonyesha biography yake na kumwambia kwamba inabidi kwa sasa ajitahidi sana kuweza kumwandalia vitu vipya mchekeshaji huyo, kwani kwa sasa hana lolote. Sasa tukirudi kwenye hii screenshot ambayo alishare na kusema kwamba huenda Kim Kardashian pia akajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya kutokana na kwamba ana hook up na mtu ambaye yupo rehab. Kuna comments mbalimbali na moja kati ya comment ambayo imeshuka hapa ni ya msanii Davido. Davido ni kama anamsapoti Kanye West juu ya hiki ambacho anakifanya, ni kuipambania familia yake hasa watoto wake, kwani ukumbuke kipindi ambacho Skate ama Pete Davidson anasema kwamba alipo kitandani na mke wako kipindi ambacho walikuwa kichat na Kanye West, siku ambayo ilikuwa ni Jumapili ya wiki iliyopita, Kanye akimind Kim Kardashian kutokuwapa nafasi watoto wake kuhudhuria kwenye Sunday service. Kanye kwenye ile video ambayo alijirekodi alisema kwamba kama mpenzi wa Kim anasema kwamba wapo kwa sasa Los Angeles kwenye kitanda, ina maana watoto wangu ni nani ambaye anahudumia, yani anawajali, anawatekea. Sasa Davido hapa kwenye comment yake amesema kwamba we get you back, yani ni kama anamuunga mkono Kanye West juu ya jitihada zake kuhakikisha kwamba familia yake inakuwa salama, hasa watoto wake wanne ambao aliwapata kwenye ndoa ya miaka 7 ambao walikuwa pamoja na Kim Kardashian. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jihan Man.